Karibu kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Binti wa Kazi wa Kitanga. Kama unakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya pili tuliishia pale ambapo dada Bupe amempa ushauri Mwantumu au Tumu kukubali kuhusiana na ombi la kakake Imran. Itakuwaje? Kwa ajili ya kupata mwendelezo, ungana na mimi Karen Steve kwenye sehemu ya tatu. Nilivuta pumzi na kuzijaza kifuani, kisha kwa mkupuo nikazimimina nje kupitia mdomoni. Nilitegemea dada Bupe angenipa ushauri wa namna ya kumwepuka kaka Imran, badala yake akazidi kunitumbukiza kwenye dimbwi la mahaba ya kaka yule nilikuwa na mheshimu kupita maelezo. Nikatamani nimueleze shughuli na matukio yaliyotokea siku iliyopita, lakini moyo ulisita. Unajua ndugu yangu, sio kitu cha kawaida kwa watu watatu, tena wa familia moja, kutaka kukutia majaribuni ndani ya siku moja, tena kwa masaa machache tu. Kwa kweli katika maisha yangu sitokuja kuisahau siku ile. Vipi? Mbona kimya sasa? Dada Bupe alihoji huku akipitia na kuelekea mgawani kuwasikiliza wateja wake. Nilitabasamu tu kisha nikaendelea kuchambua mchele huku shingo yangu nikiwa nimeipindisha upande kidogo. Niambie dogo langu la Kitanga. Dada Bupe alizungumza huku akijiweka vizuri pale jikoni na kuchukua chenje kwenye kopo lililokuwa anahifadhi pesa. Mimi pale nilikuwa nimekaa niliendelea kutabasamu pasipo kutoa neno lolote. Dada Bupe alitoka tena kwenda mgawani. Dakika kadhaa alirudi. Alikuwa na kikombe cha chai mkononi. He, mteja wako ana freezer mdomoni. Kwa nini? Mara kashamaliza kunywa chai. Hamna bwana, huyu ni mteja mwingine. Yule ameshaondoka. Dada Bupe alizungumza huku akicheka. Ah, nilifikiri ndo amebugia mara hii. Dada Bupe aliweka kwenye beseni vyombo vile na kuanza kuviosha, na mimi pale kwenye kigoda nilikuwa naendelea na shughuli yangu taratibu. Mdogo wangu, kama Imran anakutaka wala usimkatae. Dada Bupe alizungumza huku akisugua vyombo kwa brashi na kwa kutumia sabuni ya unga. Unajua nini dada Bupe? Niliamua kutoa dukuduku langu kwa dada yule aliyekuwa ananipa ushauri wa kutembea na kaka Imran. Ehe, niambie. Kusema ukweli moyo wangu haupo kabisa kwa kaka Imran. Najua moyo wako unao wewe mwenyewe. Lazima penzi lako umpe Imran. Simaanishi hivyo dada Bupe bwana. Kumbe, yani kaka Imran siye ninayempenda mimi. Nilizungumza kwa umakini huku nikatabasamu. Ah, wewe achana na watu wa vijijini kwao. Sikia, umekuja mjini, toka kimjini mjini. Wala kijijini kwetu sina mwanaume yoyote. Kwa mara hii hapa mjini umekwisha pata bebe makubwa basi. Unafungiwa ndani tu hali hiyo. Je, ungekuwa huru, si ndio ingekuwa balaa? Dada Bupe alizungumza kwa mshangao. Sio hivyo bana. Dada Bupe. Kumbe vipi? Yaani mimi moyo wangu ukiuchana hapa pia utamkuta Fadhili amejaa. Nilizungumza kwa hisia huku nikifumba macho kuonyesha hisia zangu. Basi makubwa. Yaani ndio hilo tatizo. Kwa hiyo wewe na Fadhili ni wapenzi? Hapana. Nilizungumza kwa kigugumizi. Nilishindwa kuzungumza kama alikuwa ni mpenzi wangu kwa sababu hakuwahi kunitongoza. Lakini pia nilitaka kusema kuwa ni mpenzi wangu kwa sababu ya shughuli ya jana pamoja na vituko vyake. Lakini kama jibu lingekuwa ni ndio, basi hata kaka Imran pamoja na baba nao pia ningetakiwa kusema ni wapenzi wangu. Hiyo ndo sababu nao pia si walitaka kunifanya kama Fadhili. Sasa mbona kigugumizi? Kama ni mpenzi wako niambie, kwani mimi si dadako? Kweli nampenda sana Fadhili. Wacha kujizungusha, jibu swali langu. Hajakuwa mpenzi wangu kabisa kabisa, lakini ananipenda pia. Mapenzi yenu wewe na Fadhili yameanza lini? Dada Bupe alinioji swali ambalo lilikuwa gumu kidogo kulijibu, ingawa jibu lake lilikuwa linafahamika. Nikatulia kidogo na kujifanya na kohoa. Haya, kohoa useme. Dada alizidi kunisisitizia. Jana. Nikajikuta nikitoa jibu hilo pasipo kutarajia mwenyewe. Kwa jana hiyo hiyo Imran amekutongoza na jana hiyo hiyo Fadhili amekutongoza. Dada Bupe alionekana kuzungumza kwa mshangao. Ndani ya moyo wangu nikajisemea, laiti ungetambua kuwa jana hiyo hiyo unayoishangaa wewe na baba yao walikuwepo kwenye mkumbo tena wakunitaka kimapenzi, sijui ungeshangaaje. Nikaitikia kichwa kukubali swali lake. Na yote hayo ni kwa sababu ya zile nguo ulizokuwa umevaa, au uongo?
Sivai tena. Nikazungumza huku nikiwa nimekauka uso na kuonyesha kuchukia kitendo cha jana cha kuvaa vinguo vya nusu uchi. Ndiyo, mimi nilikuwa naviita nguo nusu uchi kwa sababu havikuwa vya taipi yangu. Embu fikiria ndugu yangu, wewe mwenyewe unafahamu watoto wengi wa Kitanga wanavyovaa mavazi yao. Sasa binti mimi, alafu au huyo mwingine wa Kitanga umchukue na kumvisha vimini na viblauzi vya kifua wazi, unafikiri atajisikiaje? Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa kwangu. Sio nusu uchi mdogo wangu. Kumbe ni kilo moja. Yaani zile nguo ndo catalog za mjini. Wewe mwenyewe si umeona ulivyotupia tu ndani wote umewamaliza. Alizungumza dada Bupe maneno ambayo alinitia wasiwasi kidogo. Nikahisi alikuwa analitambua sheshe lilonikuta jana jioni. Ah, Dabupe punguza chumvi bana, sio nyumba nzima. Nikajifanya kutetea ukweli ambao ulikuwa ni ukweli. Kwani ndani mle vijana si wawili? Ah, nilifikiri unamuingiza na baba pia. Ah, naamini kwa jinsi ulivyokuwa umetokelezea jana, hata mzee Sekiza naye angekuona asingekubakiza. Dada Bupe alizidi kuzungumza maneno machache ndani ya masikio yangu. Dada wewe, baba anitake mimi, sando nini? Oh, kumbe hujui wanaume wa mjini wewe. Aha. Sasa kwa mfano ndo imetokea mzee Kiza ananitaka, nitafanyaje? Nilizungumza baada ya kupata mwanya kuuliza swali ambalo lilikuwa sielewi namna kuanza kuliuliza. Hapo mdogo wangu ikitokea itabidi uwe makini sana. Tena omba sana isije ikatokea. Kwa nini? Hapo sina la kuzungumza, lakini unaweza ukajikuta unapoteza kibarua chako. Alizungumza Dabupe kwa umakini mkubwa. Nilikaa vizuri na kumsikiliza kwa makini baada ya kuhisi alichokuwa ananipatia kilikuwa ni muhimu na kizuri na chenye mafanikio kwangu mimi mwenyewe. Sasa nitapotezaje kibarua? Kwa mfano, ukimkataa anaweza kukuchonganisha hadi ukafukuzwa kazi, na ukikubali, siku ukibainika na mke wake, ujue itakuwa songo mbingo. Alieleza Dabupe maneno ambayo yaliniingia vyema kwenye ubongo wangu. Do, kweli li balaa. Nikazungumza kwa sauti ya kukata tamaa. Ndio hivyo mdogo wangu, ila ukifanikiwa kutoka na baba mwenye nyumba pasipo mtu yeyote kufahamu, unaweza kujikuta umeula. Hapo dada Bupe akaanza kuzungumza maneno ambayo hayakuwa na busara tena. Mimi ndo niliyaona hivyo, simaanishi kuwa hata wewe unayaona maneno yale kama ninavyoona mimi. Lakini hata hivyo haipendezi kabisa kufanya kitu kama hicho cha hatari hivyo. Ni hatari lakini kuna maslahi. Dada Bupe alizungumza kwa kujihami. Aisee, mimi siwezi. Wewe uwezi ni kwa sababu ushachukua watoto wake. Dada Bupe alizungumza huku akicheka. Hapana, mimi nampenda Fadhili tu, hao wengine wananilazimisha. Kina nani anakulazimisha? Si huyo Fadhili. Huna lolote. Kwani unasema hivyo Dabupe? Nikahoji kwa wasiwasi baada ya kumwona Dabupe kama vile alikuwa na mashaka na mimi. Unajua mimi ni mtu mzima eh? Sijui unakusudia nini Dabupe? Kuna kitu kinaendelea hapo ndani kwenu. Dada Bupe alizungumza kwa kitembea kuelekea mgawani. Nikabaki na kigugumizi ndani ya nafsi yangu nikiwa sielewi alichokuwa anamaanisha dada yule. Tumu. Dada Bupe aliniita akiwa mgawani. Abe. Nilitikia huku nikimchungulia kwenye tundu la mlango. Njoo mara moja. Nilijiinua kutoka pale nilipokuwa nimeketi na kuelekea kule kwa dada Bupe. Tulipokutanisha macho yetu, dada alinikonyeza kwa nchi ya jicho lake la kushoto. Nikahisi mapigo ya moyo wangu yanabadilisha mwelekeo kudunda kwa spidi kidogo. Nilihisi kulikuwa kuna kitu kilichokuwa kinaendelea kati yake mimi na yule mteja. Abe, umemwona Andrews? Dada Bupe alinioji huku akinipitisha nimuone mteja alikuwa ameketi akimhudumia. Maneno yale yalizidi kunishtua moyo wangu. Ghafla nikahisi aibu. Yaani nikavaa sura yangu. Nilipeleka mkono wa kulia mdomoni na kuuma kidole kidogo na kutoa tabasamu la aibu. Mambo mrembo. Kijana yule alinisalimia. Poa. Nilijibu huku nikijipindapinda kama jongoo. Haya, kazi kwako. Si umesema unataka kumuona Andrews? Ndio huyo hapo sasa. Dabupe alizungumza kwa akiondoka na kutuacha mimi na Andrews mgawani pale. Njoo kae basi hapa mrembo. Kaka yule aliniambia huku akinionyesha kiti kilichokuwa pembeni yake. Ongea tunakusikiliza.
Nilizungumza kwa sauti ya kutolea kooni, ingawa macho yangu yalikuwa chini, lakini nilijitahidi kumtazama kwa umakini. Kusema ukweli, Andrews alikuwa ni kijana mzuri. Ninaposema mzuri, ni mzuri kweli kweli na mwenye mvuto. Hakuwa mweusi sana wala hakuwa mweupe. Sijui niseme ni maji ya kunde, labda nitakuwa sahihi. Ah, mrembo bwana, haipendezi kuzungumza huku umesimama. Abe, njoo bwana. Andrews akazungumza kwa kubembeleza. Lakini sikai sana. Nikazungumza huku nikimtazama kwa macho malegevu. Hata sielewi mwenzani ulikuwaje, maana nilijishtukia tu macho yangu kuyahisi mazito. Yaani utafikiri nilikuwa nimebeba mzigo wa matofali kwenye kope zangu. Hilo halina shaka mtoto mzuri, uwe njoo. Nilisogea hadi kwenye kiti kile na kukisogeza pembeni kidogo, kisha nikaketi na kumpa mgongo. Jamani Tumu, mbona unanipa mgongo sasa? Ah, wewe nani kakwambia jina langu? Mi siitwi Tumu. Nikazungumza huku nikijipindua pindua pale kwenye kiti kwa maringo ya kisichana. Mi nakujua tangu kitambo. Kitambo lini? Nilihoji huku nikigeuka na kumtazama. Ewa, mambo ndo hayo. Utamu wa mazungumzo ni kuonana uso kwa uso. Jibu kitambo lini? Nikazungumza kwa ile sauti yangu ya kubana na kuitolea puani. Chezi ya mimi wewe. Habari ndo hiyo. Tangu nilipokuona siku ya kwanza. Lini? Mwezi uliopita. Mwongo. Kweli vile, unajua nilipokuona tu nikahisi moyo wangu unanienda mbio ghafla. Andrews alizungumza kwa hisia. Mwongo wewe? Yaani moyo kuenda mbio kwa lipi? Unajua ni mrembo sana. Inawezekana hujawahi kuwaona warembo wewe au wajui kabisa. Na wajua warembo kibao, ila wewe nahisi umewazidi ninawafahamu mimi. Aliniambia huku akipeleka kikombe cha chai mdomoni. Haya basi, asante. Nikazungumza na kujichekesha chekesha kwa nyodo hivi. Unajua nini Mwantumu? Yaani wewe ni mzuri zaidi ya vile nilivyokuwa nakufikiria. We kaka mchokozi. Unafikiri Mwantumu, yani kwa jinsi ulivyo, nahisi nina bahati sana kuketi nawe kama hivi. Asante. Basi mimi ngoja niende. Nikazungumza baada ya kumuona mtu mwenyewe hakuwa anazungumza kile kilichokuwa kinabidi tuzungumze. Ah, ngoja kwanza jamani mrembo. Unataka mwenzako nishindwe kunywa chai? Andrews alizungumza kwa kunibembeleza. Kwanza wewe mchoyo, hata kunikaribisha. Nikazungumza kwa kumtania kijana yule. Aya jamani, naomba unisamee dada mrembo. Huna lolote wewe mchoyo. Unajua nini? Yaani nilipokuona tu nikahisi mambo yote yamevurugika kwenye ubongo wangu. Kwa ukasahau hata kunikaribisha mwenzako? Kabisa. Basi mkeo anapata tabu sana. Nikazungumza kwa kumuingizia kauli ya kumtega. Ndio maana nilikuwa nahisi alikuwa anachelewa kuelekea kwenye point mtoto wa kiume. Mke atoke wapi bwana Mwantumu? Acha uongo, ina maana huna msichana wewe? Natamani sana kuwa na mpenzi. Sasa unasubiri nini? Tatizo bado sijapata. Basi mimi nitakuombea usiku na mchana upate wifi yangu haraka. Nilizungumza huku nikiwa na tabasamu. Amina. Kwa hiyo hata kumuona huyo wifi yangu bado? Nikahoji swali la kichokozi kwa sababu dada Bupe alishanieleza kuwa Andrews alikuwa ananitaka. Kumuona nimeshamuona, lakini kummiliki bado. Sasa unasubiri nini? Wenzako akimwahi. Itabidi unisaidie ili niweze kumpata, alisema Andrews huku akipeleka kikombe cha chai kinywani mwake. Mbona unaguna? Naona unataka kunipa kazi nzito. Kama utakuwa na nia kweli ya kunisaidia, sidhani kama itakuwa kazi nzito. Lakini kama ukiwa hauna nia ya kunisaidia, naamini kazi hiyo itakuwa nzito sana kwako. Andrews alieleza huku akimega kipande cha chapati na kukitafuna. Nitajaribu kama nitaweza. Nimefurahi sana kusikia mtoto mrembo kama wewe umekubali kunisaidia mimi. Aya, niambie huyo msichana mwenyewe ni nani? Nilihoji huku nikianza kuwa na hisia kuwa msichana alikuwa anazungumziwa pale hakuwa mwingine bali ni mimi. Maana mfano wa aina hiyo tayari nilikuwa nimekwisha kukutana nao kijijini kwetu kule Tanganyika. Mbona una haraka? Nitakwambia tu, alisema Andrews huku akisogeza pembeni sahani iliyokuwa na kipande cha chapati kuashiria alikuwa ameshiba. Ina maana ndio umeshiba? Yep. Andrews alijibu kwa kifupi kwa kinyoosha vizuri kabisa mikono yake na akajinyosha mwili mzima kwenye kiti. Baada ya pale akawa kama amejilaza hivi kwenye mikono ya kiti, huku mguu mmoja wa kulia na mwingine akiwa ameutupia kushoto. Pozi lako tu.
Limekumaliza eh? Linaniacha hoi. Yaani sasa hivi hapa ningekuwa na mrembo kama wewe hivi, angekuwa ananikuna kuna tu tumbo langu lililojaa chapati za dada Bupe.
Bo, yani kushiba ushibe wewe alafu mimi ndo nikukune. Nikazungumza kwa kurembua macho na kubinua midomo kwa nyodo.
Sasa hayo si ndo mahaba? Usijifanye hujui bwana, nyie watoto wa Kitanga si ndo mnavyoweza hayo.
Andrew alizungumza na kunifanya niangue kicheko cha kujilazimisha. Aya bana, mimi ngoja nikuache. Nikazungumza huku nikijiinua kutoka pale nilipokuwa nimeketi.
Ah, tulia bwana.
Andrews alizungumza huku akinishika mkono kunizuia nisiondoke. Lakini mimi nilikwambia kuwa sikai sana. Nilizungumza kwa sauti yangu ya kutolea puani na kurembua macho kimahabuba hivi.
Mtoto unazidi kunikosha na macho yako.
Macho gani?
Si hayo macho yako kumchuzi.
Andrew alizungumza huku akinivutia kwake. Nikajifanya kama staki hivi huku nikisogea taratibu hadi alipokuwa ameketi.
Kaa basi.
Wapi?
Kaa hapa kwenye mapaja yangu.
Aka, mimi naogopa.
Asa unaogopa nini?
Mke akinikuta.
Sina mke bwana, hebu kaa kidogo.
Andrew alizungumza kwa kunibembeleza. Bwana, hapo watu wataingia. Nikazungumza huku nikitazama mlango mkubwa kuingilia wateja.
Kwa kama kungekuwa kuna watu ungekaa.
Sijui. Nilijibu kwa sauti yangu huku nikijibutubutua kwa mapozi, tena mapozi ya kumtega. Andrew alibadilika sura na kuonekana mzuri zaidi. Macho yake yalikuwa yamelegea na midomo yake ilikuwa ikicheza cheza, huku akionyesha meno yake pamoja na ulimi ulikuwa umechomoka mithili ya kenge aliona mjusi. Nilianza kuhisi mwili ukisisimka, joto liliongezeka kwa kasi ya ajabu. Pasipo kujitambua na mimi nikaanza kuchezesha midomo yangu huku nikimtazama Andrew kwa macho yaliokuwa yamechoka. Taratibu nilijikuta nikijiweka kwenye mapaja yake huku mapigo ya moyo wangu yakizidi kutembea, yani alikuwa anaenda kasi sana. Sijui mwenzenu ilikuwaje, yaani sijui, yani hapo ndio wanasema pepo la mahaba, hata sielewi. Macho yangu na Andrew yalipokutana, kila mmoja akaachia tabasamu la mahaba, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida ni pale pua yangu na pua ya Andrew zilipokuwa zinakaribiana na kubadilishana pumzi. Yaani huwezi kuamini, mambo yote yalikuwa yakitendeka pale pale mgawani pasipo kujali kama wateja wangeweza kufika kutukuta katika hali kama ile. Mbaya zaidi, hata mlango ulikuwa wazi. Kila mtu ambaye angepita karibu na mgahawa basi angeweza kushuhudia video ile ya laana. Nafikiri akili zetu hazikuwa sawa, pengine zilikuwa zimeshamezwa na mafuriko ya mahaba. Kuna jinamizi moja ambayo likitokea, yani na nilichukia sana. Kila nilipokuwa nikijaribu kupata mavitus, basi lenyewe linajitokeza na kuharibu utaratibu. Huwezi amini, jinamizi lenyewe lilikuwa ni zile honi za magari yakiingia kutoka pale nyumbani. Mungu wangu. Nilizungumza huku nikikurupuka kutoka pale kwenye mapaja ya Andrew. Huwezi kuamini balaa hili ndugu yangu. Pamoja na kwamba nilikuwa nimelegea na kuishiwa nguvu, lakini niliweza kukurupuka na kusimama tayari kwa kuondoka.
Vipi?
Andrew alihoji kwa mshangao. Kwa heri. Nilizungumza kwa ufupi na kutoka mgawani mle kwa mwendo kukimbia. Mwantumu, Dabupe aliniita baada ya kuniona natoka nduki. Nilikimbia kama vile sikuwa nimesikia sauti ya mwanamke yule akiniita. Nilielekea moja kwa moja hadi getini na kuingia kwenye geti dogo kisha nikafungua kwa ndani. Lilikuwa ni gari la kaka Imran. Mapigo ya moyo wangu yalianza kwenda mbio kwa wasiwasi, nikihofia kumkaribia kaka Imran tukiwa wawili. Mwanaume yule aliingiza gari ndani na kupaki sehemu ambayo siku zote ndipo alikuwa anapaki gari yake. Kule mgawani Andrew alibaki ameduaa kama vile alikuwa amepigwa na shoti ya umeme. Macho yake yalikuwa yakitazama tu kwenye mlango ambao niliutumia kutokea. Hakuweza kuelewa nilikuwa nimepatwa na pepo gani hadi kukatisha utamu ghafla tu na kutimua mbio. Dada Bupe alikuwa amesimama kwenye mlango wa jikoni akimtazama Andrew kwa jicho la kishambenga. Alikuwa anaacha tabasamu. Umekwisha habari yako msomi. Dada Bupe alizungumza huku akimtazama Andrew ambaye alikuwa bado ameduaa. Alikuwa haamini kile kilichokuwa kimetokea sekunde chache tu pale mgawani.
Aise,
Andrew alitamka kwa taharuki.
Vipi? Hata sielewi.
Alizungumza Andrew kwa mshangao huku akiwa bado amepigwa na bumbuazi.
Kwani imekuwaje?
Dabupe alihoji.
Sijui, mimi nimeshangaa tu mtu anatimua mbio, yani utafikiri mwanariadha wa Kimasai.
We, utakuwa kuna kitu umemfanyia mtoto wa watu.
Hapana Dabupe, unajua sijamgusa kabisa.
Acha basi uongo Andrew.
Kweli Dabupe, kale katoto yani sijakashika hata mkono.
Sasa utakoma. Yule binti huwa ana mashetani. Akiguswa na mwanaume tu yanapanda.
Kwa hiyo amepandisha mashetani?
Tena lazima arudi. Pale amefuata panga au kisu.
Cha nini sasa?
Unauliza cha nini? Kumchinja mwanaume aliyejaribu kumshikashika. Alizungumza Dabupe huku akionekana kumaanisha kwa kile alichokuwa anazungumza.
Mungu wangu, basi mimi nasepa.
Andrew alizungumza kwa wasiwasi. Shauri yako, umezidi kuvamia vamia kila kasichana unachokaona. Dabupe alizungumza kwa masiara.
Sasa Dabupe, tusipowagonga hawa, yani huwa wanaumwa.
Pumbavu, sasa subiri cha moto utakiona.
Basi tutaonana baadaye.
Andrew alizungumza kwa akiwa anavuka tu hatua kutaka kuondoka, lakini Dabupe alimkamata mkono na kumzuia. Unaenda wapi sasa? Alioji Dabupe kwa akiwa ameukamata mkono wa Andrew.
Unafikiri nani hapendi kuishi?
Kwa nani nikakwambia anataka kukuua?
Si umesema dogo anakuja na mashetani yake sijui?
Ah, so unaogopa mashetani?
Ngoja nikachukue Bible nije nipambane naye.
Kwani umemgusa?
Ah, kidogo tu Dabupe.
Nyo. Wewe si umesema hujamgusa wewe hata mkono?
Ah, nimekumbuka kwamba nilikuwa nimemgusa kidogo tu.
Na kutania basi, hakuna shetani wala ibilisi. Tulia hapo unipe matokeo. Alizungumza Dabupe huku akifuta meza ya chakula kwa kitambaa.
Du. Yani umejua kunirusha roho.
Andrew alizungumza kwa kijiweka kwenye kiti. Pumbavu, unajifanya kidume tu kumbe uoga umekujaa.
Unafanya utani na uhai wa mtu wewe?
Andrew alizungumza maneno ambayo yaliwafanya wote wawili kuangua kicheko. Haya, nipe matokeo sasa, maana mimi nilikuwa nimeshamaliza kila kitu.
Sasa kwa nini amekimbia vile?
Andrew aliendelea kuhoji kwa wasiwasi, pamoja na kwamba Dabupe alikuwa amemfariji. Kulikuwa na gari inapiga honi huko getini kwao, ndio maana ametoka mbio kwenda kufungua geti.
Du, afadhali maana nilisi kufa kufa tu.
Haya, nipe basi matokeo.
Ah, ndugu wako mkali ni utafikiri malaika.
Andrew alizungumza huku akijaribu kukumbusha tukio ambalo lilikuwa limetokea kati yake yeye na mimi pale mgahawani tena tu dakika chache zilizopita. Kwa hiyo mkajisahau mkafikiri mpo chumbani? Dabupe alioji kwa ushambenga kumfahamisha Andrew kuwa alikuwa ameshuhudia mchezo mzima.
We Dabupe?
Andrew aliita kwa amaki. Nini?
Ina maana ulikuwa unatuangalia?
Kwani mlifikiri mpo gesti?
Ah, lakini Dabupe na wewe si ungebaki huko jikoni.
Kwani unafikiri niliona ni mimi peke yangu?
Ah.
Andrew alishtuka kidogo. Tazama kule. Dabupe alizungumza kwa kimwonyesha kidole Andrew nje ambako kulikuwa na mafundi seremala wakitengeneza vitanda na makabati.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Andrew aliamaki na kuhisi akiingiwa na aibu baada ya kubaini kuwa utumbo alikuwa akiufanya na mimi ulikuwa ukionekana na wale mafundi seremala. Lakini sio tatizo, kwa nani asiyejua mahaba? Dabupe alijaribu kupoza ukali wa hisia za Andrew.
Hata hivyo kwanza hatukuwa tunafanya kitu chochote kibaya kile.
Hebu tuachane na hayo, unaniambiaje sasa?
Mdogo wako mtamu. Ka.
Wacha kusifia nyama usio ila wewe, una uhakika gani kama ni mtamu? Dabupe alizungumza kwa kivuta kiti na kuketi pembeni kwa Andrew.
Ah. Muonekano wake tu unaonyesha mtoto mtamu. Sijui siku nikimweka kwenye 18 zangu itakuwaje.
Andrew alizungumza kwa hisia kali. Unampenda lakini unataka kumchezea tu mdogo wangu kama unavyochezea visichana vyako vya chuo.
Ah, nimemchezea yule. Kwanza kuwa naye tu nahisi ni bahati.
Nyie wanaume si ndio mlivyo bwana? Nani asiyewajua? Alizungumza Dabupe huku akijiinua na kuchukua kopo la sukari kutoka kwenye meza.
Yaani dada, pale mapema naoa.
Andrew alizungumza huku akijipiga kushoto na kutoa pesa kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yake. Angalia tu usije ukamaliza bomu lako. Binti wa Kitanga yule. Alizungumza Dabupe huku akifuta mkono wake na apron tena alokuwa amejifunika kiunoni.
Ah, hata likiisha wacha tuliishe. Yule mtoto ni mkali dada Bupe, mkali sana.
Andrew alizungumza kwa kimkabidhi Dabupe noti ya shilingi 10,000.
Ushaanza na minoti yako. Sasa hivi chenji tunapata wapi? Hiyo chenji utampa mke wangu,
alisema Andrew kwa kigeuka na kuondoka.
Ushajimilikisha tayari. Sasa kwani kimebaki nini kama sio ndoa tu?
Aya bwana. Andrew alizungumza kwa kitoka mgawani mule na dada naye alielekea jikoni. Nilisimama pembeni nikimtazama kaka Imran alivyokuwa akipaki gari yake. Baada ya hapo aliteremka na mfuko wa rambo na kunitazama huku akionyesha tabasamu zito. Shikamoo kaka. Nikamsalimia haraka haraka huku nikiwa nimesimama pale pale nilipokuwa.
Maraba mrembo, mambo?
Poa.
Sasa mbona hata unipokei?
Kaka Imran alihoji baada ya kuniona nikimkodolea macho pasipo kumpokea, tofauti na ilivyo kawaida kwa siku zote. Hata mwenyewe sikuelewa ni kwa nini siku ile nilifanya vile, lakini nafikiri ni kwa sababu ya ule wasiwasi wangu nilokuwa nao. Nikamsogelea na kupokea ule mfuko aliokuwa ameubeba. Mbona leo mapema sana? Nikahoji kwa sababu haikuwa kawaida yake kurudi mida ile.
Nilikuwa nimekumiss na ndio maana nikaona nije mara moja nikuone,
alisema kaka Imran huku akinikabidhi mfuko ule. Haya, asante. Mzigo huu niupeleke ndani.
Vipi lakini? Upweke au kuchosha hapa nyumbani?
Amna, nilikuwa kule mgawani kwa dada Bupe. Nilikuwa napiga story.
Unaweza kupiga story wewe?
Kaka Imran alinioji kwa kiketi kwenye kochi sebleni. Aha, naweza, kwa nini siweze? Nilijibu huku nikiwa nimesimama na kamfuko kangu mkononi.
Embu uje unipigie na mimi basi,
alisema kaka Imran na kunitazama kwa macho ya mkato. Huu mzigo niuweke wapi? Nilimhoji kwa mara nyingine nikiwa sielewi kama mzigo ule ulikuwa ni wa kwake au ulikuwa ni wa jikoni.
Huo ni mzigo wako, hebu nenda kwa ufungue uangalie kama utakufaa.
Kaka Imran alikuwa amezungumza kwa akiwa ameketi kwa mgongo kwenye kochi, yani kama vile kwenye makalio kulikuwa kuna majipu. Nilifungua mfuko pale pale huku nikitazama kwa shauku. Nilikuwa nataka nijue kilichopo ndani. Nilipobaini kuwa zilikuwa ni nguo, nikasita kuzifungua.
Vipi, mbona ufungue?
Kwani hizi si ni nguo?
Kwa kama nguo hazifunguliwi,
basi ngoja nikazifungue ndani. Nilizungumza huku nikiondoka kuelekea chumbani. Nilipofika, nilitupa mfuko ule kitandani huku nikiwa na hofu ya kufungua. Nilikumbuka nguo ambazo alikuwa ameniletea siku chache zilizopita na kusababisha kasheshe ndani mule. Nikakumbuka jinsi ambavyo kila mwanaume wa ndani mle aliponiona alitamani kuvunja amri ya sita. Pia nikakumbuka vurugu na ugomvi mkubwa kati yangu mimi na Bi Fatma. Yote ni kwa sababu ya mavazi yale. Nilitazama mfuko ule kwa sekunde kadhaa, kisha nikausogelea taratibu. Niliufungua na kuchomoa nguo moja, ilikuwa ni tight moja nyeupe, ilikuwa na maua mekundu kwa mbele. Niliweka pembeni tight ile kisha nikachomoa nguo nyingine, ilikuwa ni kitopu fulani hivi chekundu. Sikujaribisha nacho nikakitupa kitandani. Huku nikiwa bado na wasiwasi uliochanganyikana na uoga, nikavuta nguo nyingine kutoka kwenye mfuko na kuchomoa sidiria nyeupe iliyokuwa na lesi kwa pembeni. Nilitazama kwa makini kwa kuipindua pindua, kisha yenyewe nikaiweka kitandani. Mfuko ulikuwa bado una nguo za kutosha, nikaona kuchomoa moja moja kungenichelewesha, hivyo nikapata wazo la kuzimwaga kitandani. Mtume! Niliamaki baada ya kukutana na nguo ambazo kwangu hazikuwa za kawaida. Kulikuwa na blouse zilizozibwa mwili takriban 5 hivi, mini skirt 4, tight 4 na nguo za ndani zikiwa na rangi mbalimbali kama 8. Mungu wangu! Niliamaki baada ya kushika nguo moja ya ndani na kuipekua vizuri. Haikuwa ya kawaida kama zile nilizokuwa nimezizoea mimi wakati huo, bali zilikuwa sijui wanaita bikini hivyo tu, zile zinazoonekana kwenye video zile zimevaliwa na wanawake wa kizungu. Nikiwa nimeshika nguo ile ya ndani nilikuwa naishangaa. Ghafla nikashtushwa na mlango ukifunguliwa. Nilishtuka sana na kushusha nguo ile huku nikitazama mlangoni kwa wasiwasi.
Ah, pole mtoto mzuri, nimekushtua eh?
Ilikuwa ni sauti ya Fadhili akizungumza huku akichungulia chumbani. Mwili wake ulikuwa uko nje. Umepita wapi? Mbona sijakusikia na sijasikia honi ya gari? Nilizungumza huku nikificha nguo ile ya ndani iliyokuwepo mkononi mwangu.
Leo nimekuja na bodaboda.
Gari umeacha wapi? Niliendelea kumuhoji ili kufanya Fadhili aondoke bila kuona vile viwalo ambavyo nilikuwa nimenunuliwa na kaka Imran.
Nimeogopa foleni, nimeliacha kazini,
Alisema Fadhili kwa akitupia macho kitandani. Alitazama zile nguo zilizokuwa nimeletewa na kaka Imran. Umeingia bila hodi, umenishtua. Nilizungumza kwa kujibaraguza baada ya kuhisi alikuwa ameziona zile nguo. Kitu cha kushtua zaidi ni kwamba Fadhili aliingia kabisa chumbani kwangu na kuelekea moja kwa moja pale niliposimama. Pasipo kuzungumza neno lolote, alinishika kiuno na kunikumbatia kwa mgongoni, midomo yake ikizunguka hadi shingoni kwa mbele. Alinipiga busu matata sana. Ndiyo, naliita ni busu matata kwa sababu hadi leo sijawahi kukutana na busu kama hilo. Yaani tena hata Fadhili hakuwahi kufanikiwa kunipiga busu tena kama lile. Nikajikuta nikitoa sauti za kimaaba baada ya kukumbatiwa na mwanaume nilikuwa nikimpenda na kunimwagia busu maridhawa. Ndugu yangu, acha tu, nilikuwa nampenda sana Fadhili kuliko mwanaume yoyote yule ambaye angetamani niwe naye. Ghafla nilishtuliwa na sauti ya Fadhili ikiniita kwa mashaka.
Wetumu.
Aliita Fadhili na kunitoa kwenye lile dimbwi la hisia kali za kimaaba. Ambe, niliitikia kwa kudeka, lakini nikiwa na wasiwasi.
Hizi nguo mbona sikuonagi ukizivaa au ni mpya?
Alihoji Fadhili huku akizitazama kwa makini na mikono yake ikiwa bado amenikamatia kiuno changu. Wala sio mpya, nilijibu kwa kujibaraguza huku nikijaribu kumgeuza asiangalie zile nguo.
Embu tulia kwanza. Sio mpya hizo wakati bado zina lebo.
Fadhili alizungumza kwa kiniachia kiuno na kuinama kwa lengo la kushika nguo moja ya ndani. Nikamdaka mkono kabla hajagusa nguo yoyote ile.
Alafu mbona ni?
Fadhili alihoji kwa mshangao baada ya kuona inaenyewe nguo za ndani. Kama ambavyo nilikuwa nimeshangaa mimi, kumbe hata Fadhili zilimshangaza. Yaani ndugu yangu, si unafahamu zile nguo ambazo zina kakamba fulani hivi kamepita kwa nyuma na vingine kwa pembeni. Sasa hizo hizo ndo ambazo tulikuwa tunazishangaa mimi na Fadhili wangu. Nilipoona mwanaume yule alikuwa anaelekea kubaya, ikabidi nijiongeze mtoto wa kike. Vinginevyo Fadhili angefikia hatua akabaini mtu alikuwa ananunulia viwalo vile. Shh. Nilimzuia kwa kuweka kidole mdomoni. Nilikunja sura na kujifanya nilikuwa nimekasirishwa na ile tabia yake ya kuchunguza nguo zangu za ndani.
Ina maana wewe unavaa za hivi?
Fadhili alinioji huku akizionyesha kidole zile nguo kwa mshangao, huku macho yakiwa yamemtoka. Naomba utoke chumbani kwangu Fadhili. Ikabidi nibadilike kwa sababu sikuwa naelewa alipokuwa anaelekea. Nilijitahidi sana kuficha asibaini kwa nguo zile zilikuwa zimeletwa na kaka Imran, alafu nikakosa penzi la mtu nilikuwa nampenda.
Natamani nikiona ukiwa umevaa nguo za hivi.
Fadhili alizungumza huku akiwa ananitazama kwa jicho la uchu.
Fadhili?
Ilisikika sauti ya kaka Imran ikitokea kutoka sitting room. Kusema kweli, nilishtuka sana kwa sababu nilihisi kama kaka Imran angebaini kuwa Fadhili alikuwa chumbani kwangu, ingeweza kuwa shida. Nenda kwa kaka unaitwa, nilimwambia kwa kumuhimiza ili atoke mle ndani mwangu kuniepusha na balaa.
Kwani wasiwasi wako ni nini?
Alioji Fadhili kwa akionekana kama vile hakuwa anataka kutoka chumbani kwangu. Sasa unadhani kaka Imran akijua wewe upo huku itakuwaje?
Kwani akijua kuna tatizo gani?
Fadhili alioji kwa akionyesha kuhisi kitu fulani hivi kisichokuwa kinaendelea kati yangu mimi pamoja na kaka Imran. Mimi sijui, lakini si uende alafu uje baadaye. Nilizungumza vile ili Fadhili atoke chumbani kwangu. Hofu yangu mimi ni kuwagombanisha wana ndugu, ingawa mtu ambaye nilikuwa nampenda kati ya wale wawili alikuwa ni Fadhili. Fadhili ambaye kwa wakati huo alikuwa chumbani kwangu.
Fadhili!
Sauti ya kaka Imran ilisikika tena kwa nguvu ikitokea usawa wa mlango wa chumbani kwangu.
Naam.
Fadhili aliitikia kwa sauti kwa akinitazama machoni kwa macho kuniambia liwalo na liwe. Kumbe Fadhili alikuwa tayari amekwisha hisi kama mimi na kaka Imran tulikuwa na mahusiano, na kama hatukuwa na mahusiano basi ndo tulikuwa katika mchakato wa kuwa na mahusiano. Maskini ya Mungu, kijana wa watu, inawezekana kabisa kile alichokuwa anakiwaza kilikuwa sahihi. Pamoja na kwamba mimi sikuwa na uhusiano wa kimapenzi na kaka Imra, hata wewe ambaye unanisikiliza muda huu, wewe ni shahidi.
Uko wapi?
Sauti ya kaka Imra ilisikika ikioji.
Nakuja.
Fadhili alijibu kwa sauti kubwa huku akinikazia macho kuona ningechukua uamuzi gani baada ya kufanya kitendo kile. Mtoto kike nilihisi mapigo ya moyo yakipaa hewani kutokana na wasiwasi nilokuwa nao. Sikuweza kuamini kama Fadhili angekuwa mtu mkorofi kiasi kile. Nikaona wazi kuwa alikuwa akifanya makusudi tu ili kuweza kutafuta ukweli.
Fadhili alifungua mlango na kuniacha mimi nikiwa nimesimama kwa wasiwasi. Nilikuwa natetemeka kwa hofu. Nilikuwa namuogopa sana kaka Imran. Sikuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakwenda kutokea huko nje kati ya Fadhili na kaka Imran. Fadhili alimkuta kaka Imran amesimama karibu na mlango wa chumbani kwangu, anamtazama kwa mshangao.
Yes bro.
Fadhili aliitikia huku akirudisha mlango wangu.
Unafanya nini chumbani kwa mtoto?
Kaka Imran alihoji kwa sauti ya mkazo na hasira.
Kwani kuna tatizo gani bro?
Fadhili alizungumza polepole, utafikiri hakukuwa na kitu cha kushangaza.
Wewe ni mtoto wa kiume, unakaa chumbani kwa mtoto wa kike, una biashara gani?
Alihoji kaka Imran kwa msisitizo.
Bro, sijaona tatizo lolote hapo. Mwantumu ni mtoto wa humu ndani na mimi ni mtoto wa humu ndani. Sasa kitu cha ajabu ni kipi?
Fadhili alizungumza kwa kujiami.
Tena usinijibu utumbo nikakucharaza saizi.
Kaka Imran alizungumza kwa hasira, alikuwa anamsogelea Fadhili. Kule chumbani nilikuwa nimekumbatia mikono yangu kwa wasiwasi, wasiwasi wa hali ya juu. Nilikuwa nikiomba dua wana ndugu wale wasiendelee mzozo kiasi cha kugombana. Yaani kweli kabisa wagombane kisa mimi? Hapana, kwa kweli. Pamoja na tabia zangu zote, lakini sikuwa nimefikia hatua ya kuwagombanisha wana ndugu eti tu kwa sababu ya mapenzi. Hata wewe ni shahidi ndugu yangu.
Lakini kaka Imran, mimi sijaona kosa langu.
Fadhili alijitetea kwa kujifanya kumshangaa kaka Imran alivyokuwa anamlaumu.
Kimya,
alitoa amri kaka Imran.
Eh?
Fadhili alibaki ameshangaa.
We Mwantumu?
Kaka Imran alipaza sauti kuniita kule chumbani. Nikatulia kimya kama vile sikuwa nimesikia alivyokuwa ananiita, ingawa nilishtuka sana ndani ya moyo wangu. Nikaona wazi balaa lilikuwa linanihusu, tena sio linanihusu tu, bali linanishumu kwenye mashavu yangu kabisa na kunikumbatia kwa hamasa.
Mwantumu?
Kaka Imran aliita tena kwa sauti zaidi. Abe? Niliitikia kwa wasiwasi.
Kuja hapa.
Nilitoka kwa wasiwasi huku nikiwa bado nimekumbatia mikono yangu kifuani nikiwa na wasiwasi. Abe? Nilitikia tu mara nilipotokeza huku sura yangu ikiwa chini kwa aibu na wasiwasi.
Huyu alikuwa anafanya nini chumbani kwako?
Alioje kaka Imran kwa hasira.
Bwana, nimeshakwambia nilikuwa nimekaa. Sasa unataka kujua nini kingine?
Fadhili alidakia na kuzungumza kabla mimi sijazungumza kitu.
Sijakuuliza wewe. Hata kama akijibu yeye, hakuna jipya. Unasemaje wewe? Sa bro, kosa langu liko wapi? Fadhili, usinichanganye unajua. Nitakukata mangumi sasa hivi.
Alizungumza kaka Imran kwa hasira.
Uko sasa kuoneana. Tumeshakuwa watu wazima, tusitishiane maisha bwana.
Fadhili naye alizungumza kwa akionekana kujawa na hasira kidogo. Yaani kadri muda ulivyokuwa unakwenda ndivyo mambo yalivyokuwa yanazidi kuwa mabaya.
Unasemaje wewe? Ungekuwa mtu mzima ungeingia chumbani kwa dada wa kazi?
Kaka Imran alizidi kuzungumza kwa hasira huku macho yakimtoka na mate yakimdondoka. Kila alipokuwa anazungumza mate alikuwa anaruka. Jamani nyie, mambo yalikuwa ni magumu mno. Naomba Mungu asikukute. Eniishia kusikia hivi hivi kwenye chombezo. Na kwambia pale nilipokuwa nimesimama nilihisi kijasho chembamba kinanitiririka mapajani. Natamani nimbebe mmoja wapo na kwenda kumtupa nje ili tu msala ule usiendelee. Kiranga chote kilikuwa kimeniisha na kwambia. Nikabaki natetemeka tu, yani utafikiri mgonjwa wa dengue.
Bro, unajua tunadhalilishana, angalau tuje tukavunjiana heshima.
Alizungumza Fadhili kwa hasira.
Fadhili, unasemaje? Wewe ni mtoto mdogo sana, wala usijidanganye hata siku moja, nitakuharibu.
Jamani, kaka Imran alizidi kupandwa na hasira huku nikimwona wazi alikuwa anatafuta chanzo tu cha kuanzia mapambano ya misumbwi.
Okay sawa, nimekuelewa basi. Yaishe bro.
Fadhili alizungumza kwa kutaka kumaliza msala ule. Umeona sasa, nakwambiaje, Fadhili ndo mwanaume wa ukweli. Yaani aliniburudisha kinoma kwa kile kitendo chake cha kujishusha baada ya kuona moto ulikuwa umewaka balaa. Najua hakuwa anamuogopa kaka Imran, bali aliamua tu kujishusha ili kulinda amani ya kule ndani.
Allah,
alitamka kaka Imran huku akijaribu kuteremsha hasira.
Basi mkubwa, yaishe.
Fadhili aliendelea kujishusha kabisa.
Sasa sikiliza we binti. Ole wako nimkute na Fadhili chumbani kwako.
Kaka Imran alizungumza kwa jazba huku akininyoshea kidole cha onyo. Niliitikia kwa kichwa kukubaliana na lile agizo ambalo lilikuwa limetolewa na kaka Imran. Alimtazama Fadhili kwa chuki kisha akageuka na kuondoka.
Fadhili alitoa msonyo kwa sauti ya chini ambayo kaka yake hakuisikia. Nafikiri kama angesikia, sijui moto ambao ungewaka tena nani angeuzima. Unaona sasa, nilizungumza kwa kumtupia lawama Fadhili juu ya kile kilichokuwa kimetokea. Ndiyo, kama angenisikiliza na kuondoka mapema chumbani kwangu, yote yasingetokea. Hata hivyo Fadhili naye hakukubali kulaumiwa na mimi.
Toka zako na wewe, kama mna biashara zenu huko, endeleeni.
Fadhili akazungumza kwa hasira huku akielekea chumbani kwake. Mtoto wa kike nikabaki shushu, limenishuka na kwambia. Nikahisi kukosa bara na pwani. Kitendo cha kuwafarakanisha Fadhili na kaka yake Imran kilinifedhesha sana. Nikajiona kama vile shetani nilikuwa nimetumwa kuisambaratisha familia ile ambayo ilikuwa ikiishi kwa upendo na amani kabla ya kufika kwangu. Nikajikuta nikikubali na wale wanaosema maisha ni shule. Ni kweli kabisa, maisha ni shule, tena ni chuo kikuu. Kwa muda mfupi tu tangu nilipofika pale jijini niliweza kujifunza mambo mengi sana, na moja ya mambo niliyokuwa nimejifunza ni pamoja na kuwa na nidhamu, hasa katika masuala ya mahusiano. Ndiyo, niliamua kuwa na nidhamu kwa sababu nilijiona ninakoelekea siko, na matokeo yake ni kuwa mtumwa wa mapenzi. Kwa kuwa na mimi ni binadamu nilikuwa nimekamilika, ikabidi nichague mwanaume mmoja tu ambaye pekee ndio ningemkabidhi moyo wangu. Najua hata kama ningekupa nafasi ya kunichagulia, ungenichagulia Fadhili. Kama kuna mwingine ambaye unaona angenifaa, basi hilo ni chaguo lako wewe. Mimi mwenyewe nilikuwa nimemchagua Fadhili kwa sababu ndiye nilikuwa nikimpenda tangu siku ya kwanza naingia pale jijini Dar es Salaam. Changamoto ni kwamba mtu ambaye nilikuwa nimemchagua kumpa mamlaka ya kumiliki penzi langu alitokea kunichukia kupita maelezo. Huwezi amini, lakini ule ugomvi kati ya Fadhili na kaka Imran ndio ulipelekea mabadiliko kwa mpenzi wangu Fadhili. Nikiwa nimeketi sitting room nikimsubiri kwa hamu Fadhili arudi ili tuweze kupata chakula cha mchana kama ilivyokuwa kawaida yetu. Akili yangu ilikuwa ikiwaza kuolewa tu na mwanaume huyo na kumzalia watoto. Fadhili mpenzi wangu, yani ukinioa nitakuzalia watoto 4. Nilizungumza peke yangu huku nimeketi kwenye kochi na kukumbatia mto mdogo wa kochi kifuani mwangu. Mtoto wangu wa kwanza atakuwa wa kiume, atafanana sana na wewe. Nitampa jina zuri la baba yako mzee Sekiza. Niliendelea kuzungumza huku nikitabasamu kwa matumaini. Nitakuwa namuita we Sekiza, hebu niletee remote hiyo niongeze sauti kwenye TV. Au nitamuita we Sekiza, njoo haraka nikutume dukani ukamuite baba aje, chakula tayari. Maskini ya Mungu, binti wa watu, niliendelea kuyajenga maisha yangu ya baadaye nitakapokuwa nimeolewa tena na Fadhili. Nilikurupuka haraka kutoka kwenye lindi la mawazo baada ya kusikia geti linagongwa. Niliamini kwa asilimia zote kwa mtu alikuwa akigonga geti alikuwa ni Fadhili, baba wa watoto wangu mtarajiwa, babake Sekiza. Nikatoka haraka sana kwenda kufungua geti. Ah, kumbe ni wewe. Nilizungumza huku nguvu zikiwa zimeniisha mara baada ya kufungua geti na kumkuta Dabupe akiwa amesimama nje.
Vipi shosti, ulikuwa umelala nini?
Alihoji Dabupe mara tu aliponiona huku nikiwa najichekesha chekesha. Hapana, nilijibu kwa mkato. Vipi, una mishe gani uko ndani? Amna, nipo tu. Twende basi mgawani, jamaa nakuita. Alizungumza Dabupe kwa sauti ya chini. Jamaa gani? Nikahoji kwa sauti kauzu, nikijifanya sielewi chochote, kumbe tayari nilikuwa nafahamu alichokuwa anazungumzia dada Bupe.
Acha basi Tumu,
Si jamaa yako? Dabupe alizungumza kwa akiendelea kujichekesha chekesha. Jamaa? Mimi na jamaa gani? Nilizungumza huku sura yangu ikionyesha kukosa masiara.
Unajua usinizungushe Tumu. Unafikiri mimi namuongelea nanasi hapa? Kama sio Andrew.
Ah, Andrew ndo nani? Simjui mtu huyo. Nilizungumza na kutaka kufunga geti, lakini Dabupe aliudaka mkono wangu. Alafu baada ya pale akashika mlango na kuzuia.
Ngoja kwanza Tumu.
Dabupe akazungumza kwa mshangao kwa kizuia mlango nisiufunge. Unasemaje? Nikahoji kwa ule uso wangu wa kauzu.
Kwani mtoto wako amekukosea nini jamani Tumu?
Dabupe alioji kwa sauti ya kubembeleza lakini iliyokuwa imejaa mshangao. Mwantumu alinizoea kumuona siku zote hakuwa Mwantumu yule aliyekutana naye siku ile. Nilimtazama mwanamke yule mtu mzima kwa macho makali yaliyokuwa yamejaa chuki na hasira. Kwa kweli sikuweza kumuelewa lengo lake juu yangu. Nikajaribu kufikiria alikuwa amenionaje hadi kufikia hatua kunitafutia mwanaume mtoto wa mwanamke mwenzake. Ukisikia mtu mzima ovyo, Basi ndo yule. Niliinua macho yangu na kumtazama usoni kwa makini. Unajua Dabupe, mimi sihitaji mwanaume yoyote yule kwa sasa. Nikazungumza kwa sauti ya upole lakini iliyokuwa imejaa msisitizo wa hali ya juu. Mara hii umeshamtema kijana wa watu? Kijana gani? Mbona mimi sina uhusiano wote na mtu huyo? Nilijaribu kueleza kwa sauti ya msisitizo.
Ndio mapenzi ya Kitanga hayo.
Dabupe aliendelea kuhoji kwa kebei. Naomba unielewe Dabupe, nimekuja hapa kutafuta kazi na sikuja hapa kutafuta mwanaume. Nikatoa maelezo mafupi lakini yalikuwa yamejaa uzito.
Ndio kusema Imran amekuja kuchukua goma nini? Au na mapenzi moto moto ya Fadhili yamenoga?
Dabupe alioji kishambenga. Ni wewe unasema.
Sasa nikamwambieje?
Nani?
Si bebi wako Andrew?
Kwa hili Dabupe, naona kama unielewi. Nilizungumza na kuanza kufunga geti dogo ambalo mara nyingi hutumiwa na watu kuingilia. Kwa hiyo nikamwambieje sasa? Alihoji Dabupe nilipokuwa nafunga geti. Kamwambia simtaki tena, akome kunifuatilia. Nikazungumza kwa jazba huku nikiwa nimekwisha funga geti na kurejea ndani. Maneno yangu yalimfedhesha sana Dabupe. Hakuweza kuamini kama kauli zile kali zilikuwa zinatoka kwenye kinywa cha binti wa Kitanga ambaye alifikiri ni msichana mrahisi rahisi tu wa kuchezea ovyo ovyo. Na kwambia mtu mzima sura ilimshuka na kumporomoka, utafikiri iftari ya magimbi. Akarudi mgawani kwake huku amechoka hoi, yani utafikiri ametoka kufanya kazi ya kuchanganya zege.
Vipi sister, mrembo wangu yuko wapi?
Ilikuwa ni sauti ya Andrew ambaye wakati wote alikuwa ameketi mgawani akinisubiri kwa hamu kubwa. Mrembo gani? Dabupe alioji kwa mkato huku akivuta kiti na kuketi.
Kwani tumekubaliana ukamuite nani? Si mtoto wa Kitanga?
Hakuna cha mtoto wa Kitanga wala mtoto wa Kisumbawanga. Dada Bupe akazungumza kwa sauti ya kukata tamaa.
Kwani kumetokea nini sister? Mbona umepoa ghafla?
Mimi nilikuambia kwa kale katoto kana mashetani ukanibishia, sasa utaamini. Dabupe akazungumza kwa msisitizo.
Kwani kamekuwaje?
Yaani nakwambia kamenishushua, utafikiri mtoto mwenzake. Alizungumza Dabupe kwa jazba.
Wewe ungemwambia mimi ndo namuita.
Yaani wewe ndo hakutambui kabisa, utadhani hakuwahi kukuona tangu azaliwe. Dabupe alieleza kwa msisitizo.
We Dabupe bwana, umeharibu. Ingekuwa mimi wala singezingua. Mtoto tayari alikwisha, yani nilikuwa nishamseti.
Sasa si uende mwenyewe, kwani unashindwa nini?
Umenipeperusha ndege wangu bwana. Uwe chizi nini?
Dabupe alizungumza kwa hasira na kuamka kutoka kwenye kiti kile na kuelekea jikoni.
Unaenda wapi sasa?
Achana mimi wewe. Alizungumza Dabupe huku akichukua ndoo na kuiweka bombani kwa ajili ya kukinga maji.
Kwa hiyo ndo umekasirika sasa?
Wewe unafikiri ule ni kama visichana vyako vya chuo ulivyozoea kuvichezea? Alizungumza Dabupe huku akifungua bomba la maji.
Wewe si ndo uliniambia kapo simple.
Yaani kama unamtaka ule mtoto unatakiwa ujipange mdogo wangu. Alizungumza Dabupe huku akifunga koki na kubeba ndoo kwa mkono wa kuume akisogea karibu na jiko.
Hiyo kazi ndogo sister. Yaani maji ukishavulia nguo lazima niyaoge. We mwenyewe si unanijua bwana.
Andrew alizungumza huku akijitapa na kujiamini. Na kujua, lakini kwa hiki kisirani sijui kama utaweza.
Ngoja nikuthibitishie. Yaani nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndo Andrew.
Alizungumza kijana yule kwa kujitapa.
Aya bwana, mimi langu jicho tu nasubiri kuona huyo Andrew wa mwenyewe sasa.
Alizungumza Dabupe huku akimsindikiza kwa macho Andrew akiondoka kwa vishindo kwa kujiamini huku akijitanua utafikiri tai. Tangu nilipokuwa nimefika nyumbani pale sikuwa namuona Fadhili akiwa amekasirika kama ambavyo alikuwa amekasirika siku hiyo. Hata mchana hakurudi kula chakula pamoja na kumsubiri kwa muda mrefu bila mafanikio. Niliumia sana ndani ya moyo wangu kwa sababu sikuwa napenda kumuudhi mwanaume ambaye nilikuwa nampenda. Nikabaki kulaani sana kitendo alichokuwa amekifanya kaka Imran cha kugombana na Fadhili wangu. Nikiwa kitandani pale na mawazo yangu, nilishtushwa na mlango wangu wa chumbani ukigongwa. Nilikurupuka na kwenda kufungua upesi upesi.
Wewe, vipi mbona umelala saizi? Hatuli? Leo hatuli?
Mama alizungumza mara tu nilipofungua mlango. Ah, samani mama, nilikuwa nimejipumzisha kidogo tu. Naona usingizi umenichukua jumla. Nilizungumza huku nikitazama saa iliyokuwepo kwenye ukuta wa chumbani mle na kubaini kuwa ilikuwa saa 2 usiku. Hebu fanya mambo basi watu wale,
Aliniambia mama kwa lugha ya upole baada ya kubaini kweli nilikuwa nimepitiwa na usingizi kutokana na shughuli za hapa na pale nyumbani.
Chakula tayari kimeiva mama, bado kupakua tu. Nikazungumza huku nikimtazama mama usoni kwa wasiwasi. Pakua basi watu wale, saa 2 upo ndani. Afu unasema chakula kimeiva. Kwa kilijipekuaje sasa hapo? Mama alihoji kwa msisitizo. Hapana mama, nilijibu kwa upole. Au unataka tukapakue wenyewe jikoni? Mama alihoji huku akigeuka na kuondoka. Hapana mama, naomba nisamee. Nilizungumza huku nikimfuata nyuma na kukatiza kulia kuingia kwenye mlango wa jiko. Nilipokuwa jikoni nilianza kazi ya maandalizi ya msosi. Nilipokuwa nimesimama kwenye shelf ya vyombo, nilikuwa nafuta sahani kwa kitambaa. Nilihisi mwili unanisisimka ghafla. Ilikuwa ni mikono ya mtu ikitambaa maeneo ya kwenye kiuno changu na kupanda hadi karibu ya madafu yangu ya kifuani. Nilitulia na kusikiliza hali ile huku nikijaribu kutafakari mtu ambaye alikuwa anafanya kitendo kile angekuwa ni nani. Niligeuka taratibu huku nikiinua macho yangu kutazama nyuma. Nilimkuta kaka Imran akifanya kitendo kile huku akitoa tabasamu. Ah, jamani kaka Imran wewe. Nilizungumza na kujifanya kushtuka baada ya kugundua kuwa alikuwa ni kaka Imran. Muda wote nilikuwa nimetulia nikiamini kitendo hicho kilikuwa kinafanywa na Fadhili wangu.
Niambie mrembo.
Kaka Imran alizungumza kwa sauti ya chini. Niache nipakue bwana. Nilizungumza huku nikikunja bega moja alipojaribu kunigusa shingo.
Mbona hujaniambia kama nguo umezipenda?
Nimezipenda. Nilizungumza kwa mkato.
Leo nataka ujaribu zile ndogo nikuone zinavyokukaa.
Zipi? Nikahoji kwa mshangao niliposikia nguo ndogo.
Zile zenye kamba kwa huko nyuma.
He, yani nguo za ndani?
Ewa. Hizo hizo.
Mi siwezi, kwanza zile mi sivai.
Acha ushamba wewe, mimi nitakufundisha namna ya kuzivaa.
Alizungumza kaka Imran huku akirudi nyuma na kutoka jikoni mle. Aliniacha katika dimbwi la wasiwasi na mawazo yaliyokuwa yamejaa mashaka. Sikupenda kabisa kuwa karibu na kaka Imran kwa sababu nilihofia ningemuudhi mpenzi wangu Fadhili ambaye ndiye niliamua kuwa naye. Wakati kaka Imran alipokuwa anatoka jikoni, mlangoni alikutana na Fadhili ambaye alikuwa anatokea chumbani kwake. Walitazamana kwa sekunde kadhaa kama vile kila mmoja alikuwa na maswali juu ya mwenzake. Alafu kaka Imran alielekea sitting room. Fadhili alibaki kusimama karibu na mlango wa jiko. Kaka Imran alipopotea, Fadhili naye aliingia jikoni na kunikuta nikiendelea na mishe zangu za maandalizi ya chakula cha jioni. Fadhili hakufanya kama alivyokuwa amefanya kaka Imran. Yeye alipofika alisimama hatua kadhaa kutoka nilipokuwepo nimesimama mimi. Mkono mmoja alikuwa ameuweka ukutani na mkono mwingine ameuweka kiunoni. Alikuwa kama vile ananitafakari. Naomba unisamehe kaka Fadhili, nilizungumza mara tu nilipomwona amesimama huku sura akiwa ameikunja.
Nikusamehe kwa lipi?
Alihoji kwa sauti kavu. Kwa kuchelewa kuandaa meza ya chakula. Nilizungumza huku nikiendelea kufanya shughuli zangu kwa haraka haraka. Fadhili hakujibu chochote zaidi tu alitoa tabasamu la kujilazimisha kiasi ambacho nikamsoma kuwa hakuwa amenielewa. Mama aliingia ghafla jikoni na kumkuta Fadhili akiwa amesimama ananikodolea macho kwa akitoa tabasamu lake la dharau. Na wewe unafanya nini huko jikoni? Mama alihoji kwa sauti.
Leo nimekuja kuonja.
Fadhili alijibu kwa masiala kama ilivyokuwa kawaida yake, anapenda sana utani.
Embu toka hapa, ndio maana chakula kinachelewa kutoka. Kumbe unamsumbua mwenzako huku.
Mama alizungumza kwa sauti kali kiasi cha kufanya hata waliokuwepo sebleni kusikia maneno yale.
Lakini mama, kwani kosa gani hilo mimi nimefanya?
Fadhili alizungumza kwa akitoka jikoni.
Kwenda zako huko, utapewa kazi ya kuonja mchuzi bure.
Mama alimsindikiza Fadhili kwa maneno hayo. Mama alinisaidia kuandaa chakula kutokana na muda kwenda sana, jambo ambalo halikuwa limezoeleka ndani mle. Tayari ilikuwa inaelekea mishare ya saa 3 usiku pasipo chakula kuonekana mezani. Maneno alikuwa amezungumza mama kwa sauti kumwambia Fadhili yalisikika masikioni mwa kaka Imran. Moyo wake ukajaa dukuduku na hasira dhidi ya kitendo kilichokuwa kimefanywa na Fadhili kuja jikoni. Hakuelewa jikoni kule Fadhili alipokuwa ameingia alifanya nini. Mawazo yake yakamtuma kuwa kwa kuwa yeye alipoingia aliuchezea mwili wangu, basi akahisi hata Fadhili naye alifanya kama vile. Macho ya Imran na macho ya Fadhili akakutana wakati Fadhili alipokuwa anaelekea sebleni.
Hivi wewe utakuwa lini?
Kaka Imran alihoji kwa hasira.
Alikwambia utangulie kuzaliwa ni nani?
Fadhili naye akamhoji kwa kiburi baada ya kubaini kuwa kakake alihoji kwa hasira.
Yaani mtu mzima anafanya mambo ya kipuzi au unalaana wewe?
Kaka Imran alizungumza kwa hasira.
Jaribu kujiheshimu bro.
Fadhili alizungumza huku akiketi kwenye kochi.
Unaniambiaje wewe? Achana na mimi wewe.
Fadhili alizungumza kwa ufupi.
Mama, mwanao namtwanga leo.
Kaka Imran alizungumza huku akiinuka alipokuwa ameketi na kutaka kwenda kumvaa Fadhili. Fadhili naye aliinuka kutoka kwenye kochi na kujiweka sawa, tayari kwa mapambano dhidi yake yeye na kaka yake. Mama alifika na kuingilia kati kwa akionekana kukasirika kutokana na tukio lile lilokuwa likiendelea kule sebleni. Nyie washenzi nini? Mama alizungumza kwa kuwatusi watoto wake.
Mwache ajeone kama sitamtoboa pua yake.
Fadhili alizungumza kwa hasira huku akiokota chupa ya soda iliyokuwepo mezani.
Welete kiburi tu kwa sababu umemwona mamako hapa.
Kaka Imran akazungumza kwa hasira na jazba. Nimesema kimya. Mama alitoa amri kwa ukali. Kwa kuwa vijana wote walikuwa wakimtii mama yao, kila mmoja alikaa kimya kweli na kurudi alipokuwa ameketi. Mama aliwatazama kisha akaachia msonyo wa hasira. Nyie wajinga nini ala? Kule jikoni niliweza kusikia kila kitu kilichokuwa kimeendelea sebleni. Niliogopa sana kwa sababu siku zote nilikuwa sipendi kuwagombanisha watu. Ukizingatia zaidi ni kwamba watu wenyewe walikuwa ni ndugu. Mambo yanazidi kupamba moto. Imran anazidi kuonyesha chuki kwa mdogo wake Fadhili. Yote ni kwa sababu anadhani yale anayofanya yeye anapokuwa na Mwantumu, basi huenda na mdogo wake Fadhili anayafanya hayo hayo. Imefika sehemu ambapo Imran anaonyesha hasira za wazi kwa mdogo wake Fadhili. Nini unadhani kitaendelea? Nini hatima ya ugomvi wao? Na tukumbuke tu Mwantumu atafanya nini, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo anayesimama kama chanzo cha ugomvi kati ya ndugu wawili, na maanisha Imran pamoja na mdogo wake Fadhili. Ili upate mwendelezo nini kinachoweza kuendelea, usikose kuungana na mimi katika sehemu ijayo ya simulizi yetu ambayo kumbuka tu inakwenda kwa jina la Binti wa Kazi wa Kitanga.